Naam, ni wakati mwingine tena. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Je, kuna uhusiano kati ya demokrasia na maendeleo? Tunasikia tunaambiwa tu, oh, kuweni nchi ya demokrasia mpate maendeleo, chagueni viongozi na nini, uhuru wa maoni na maneno tofauti tofauti. Lakini mimi niwaambie ndugu zangu wa Afrika, inawezekana kukawa kuna mahusiano kati ya demokrasia na maendeleo, lakini tukisema demokrasia tunazungumzia demokrasia gani? Ziko demokrasia za aina nyingi sana, na wengi wakisikia demokrasia ama uongozi wa kidemokrasia wanadhani kwamba ni uongozi ambao kwamba kila baada ya muda fulani mnabadilisha kiongozi kwa kupiga kura. Wanadhani kwamba ni kuwa na uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kuzungumza. Wanadhani kwamba ni kuwa na uhuru wa kufanya mikutano ya siasa. Ndiyo, mimi sikatai, na ndio msimamo wa wasomi wengi duniani pia hawakatai kwamba hiyo ni moja ya kati ya aina nyingi za demokrasia. Demokrasia ziko za aina nyingi, lakini hiyo ambayo kama tulikuwa tunaizungumzia ni demokrasia ya kiliberali ama wanaita liberal democracy, na ina demokrasia yenye sifa hizo ambazo kama nimetoka kuzitaja. Lakini Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba demokrasia sio kama chupa ya Coca-Cola ambayo unaweza ukaitoa nje na kuiingiza ndani. Akiwa na maana gani? Maana yake ni kwamba hupaswi kuwa na demokrasia ambayo kwamba imeambukizwa ama imetoka nje na kufosiwa ama kulazimishwa kwenye nchi yako. Demokrasia katika nchi yako inapaswa kuwa aina ya demokrasia ambayo kwamba imetokana na maisha na tamaduni za watu wa eneo fulani. Nina maana gani kusema haya yote? Maana yangu ni kutaka kusema kwamba mataifa ya Ulaya yanapotushinikiza tuwe nchi za kidemokrasia, hatutaki tuwe nchi za kidemokrasia kwa lens ama kwa maono yao. Tunataka sisi tuwe nchi za kidemokrasia kwa maono yetu, kwa mila pamoja na desturi zetu. Demokrasia maana yake kwa lugha nyepesi ni wengi wape. Maana yake ni kwamba watu wa jamii fulani wanapokubaliana jambo fulani kwa wingi wao na likapitishwa kwa jamii yao, kwa mila na desturi zao, basi hiyo ni demokrasia. Haijalishi watu wa nje watajisikiaje kuhusu jambo hilo. Inaweza ikawa ni nchi ya kidikteta ama nchi ambayo kwamba inaendeshwa na uongozi wa kifalme ama nchi ya kiongozi mmoja kama vile ilivyokuwa Saudi Arabia ama nchi nyingi za Kiarabu, lakini au China. Lakini ikiwa watu wa eneo hilo wameukubali na wameuafiki mfumo wao wa kiutawala na wanaupenda, basi hiyo ni demokrasia kwao, kwa sababu wengi katika jamii hiyo wameitakidi kwa mfumo wa nchi yao. Kwa hiyo mataifa mengi ya Kiafrika yana namna yao ya kujiendesha mambo yao kiuchumi, kijamii, kiteknolojia na kila kitu. Hii itoshe kuwa demokrasia kulingana na mila na desturi zao. Hatuhitaji sisi kuwa kama wao. Kama wao wako hivyo basi hewala, tumekubali wao ndivyo walivyo, na sisi kama tuna mila na desturi zetu basi waendelee kutuacha. Kwa hiyo leo nilitaka tu kukwambia uelewe demokrasia maana yake ni nini. Demokrasia si tu kupiga kura, kuwa na uhuru wa maoni, kuwa na uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo ni moja kati ya aina zaidi ya 20 za demokrasia zilizopo duniani. Wakati mwingine nitakueleza namna moja mpaka nyingine zina maana gani. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Mpaka wakati mwingine.